بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده ربي لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يكم حميد الله سبحانه وتعالى نكم صليا na kumsalimu mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hapana shaka ya kuwa kila mmoja miongoni mwetu anafahamu malengo na makusudio ya kuumbwa kwake na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hakutuumba sisi isipokuwa kwa lengo la kumwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema katika suratu Dhariyat, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, na wala sikuwaumba majini kadhalika sikuwaumba wanadamu isipokuwa alghaya, malengo ya kuumbwa majini kadhalika malengo ya kuumbwa wanadamu ni alibada, alghayatu alibada, malengo ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tuko katika dunia hii, makusudio na malengo ya sisi kuwepo katika hii dunia ni ibadatullah subhanahu wa ta'ala, ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ma'a dhalik, pamoja na malengo hayo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia juu yake, kila mmoja yuko na pupa kubwa sana katika kuhakikisha lengo hili ambalo ameumbiwa juu yake linatimia kwa kutekeleza aina mbalimbali za ibadati. Wa min tilkum alibadat, bal min ajalliha, Na miongoni mwa hizo ibada, bali ni miongoni mwa ibada tukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni ibada ya at-taubatu warujuu ila Allah subhanahu wa ta'ala min al-khata'i waz-zalal, ni ibada ya kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na madhambi mbalimbali ambayo mwanadamu ameyatenda, kwani hakika Mtume sallallahu alayhi wasallama ametaja katika hadithi, kullu ibn adama khata'u, kila mwanadamu ni mwenye kukosea. Thumma dhakara alayhi salatu wassalam, kisha akataja Mtume sallallahu alayhi wasallam man afdaluhum, yule ambaye ni mbora katika hao wakosefu. Faqala alayhi salatu wassalam, wa khairul khata'ina at-tawwabun, na bora ya wale ambao wenye kukosea ni wale wenye kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, baada taksirihim wa baada khata'ihim, baada ya mapungufu yao yaliyojitokeza na baada ya makosa yao ambayo wamemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndiyo hakika ya mwanadamu fi hadhihi alhayati dunya, katika maisha haya ya kidunia. Ayatuha almar'atu almuslima, barakallahu fik, ewe mwanamke wa Kiislamu, hal arafti ahamiyata hadhihi alibada, je, watambua umuhimu wa hii ibada adhima, at-taubatu ila Allah subhanahu wa ta'ala, ibada ya kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, min taksirik, kutokana na mapungufu yako ambayo umeyafanya, warujuu ila Allah subhanahu wa ta'ala, na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna amra at-taubati adhimun, tambueni enyi wakina mama wa Kiislamu, hakika jambo la kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala amrun adhimun, ni jambo kubwa sana. Wa sha'naha kabirun, na tambueni ya kuwa jambo la at-tauba warujuu ila Allah subhanahu wa ta'ala kabirun inda Allah subhanahu wa ta'ala. Walidhalik, na kwa ajili hiyo, imtathili amra Allah subhanahu wa ta'ala, tekeleza ewe mwanamke wa Kiislamu maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, alladhi amaraki biha, maamrisho ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuamrisha ewe mwanamke wa Kiislamu, haithu qala rabbuna subhanahu wa ta'ala, pale aliposema Allah subhanahu wa ta'ala, watubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun, natubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala wote, ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi al-ayati al-karima, kana kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii tukufu anatubainishia sisi ambao nadana bismi al-iman, ametuita kwa jina la iman, ayuha almu'minun, enyi mliobeba sifa ya iman. La falaha illa bitawbati warujui ila Allah subhanahu wa ta'ala. Kana kwamba anatueleza Allah subhanahu wa ta'ala hakuna kufaulu isipokuwa kufaulu kupo ndani ya kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Na Allah subhanahu wa ta'ala amezitambua hali zetu ya kwamba sisi ni wakosefu, bali ni wakosefu sana. Tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala lailan wa nahara, usiku na mchana. Tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala sabahan wa masaa, asubuhi na jioni. Na ndiyo maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuamuru sisi tutubie kwake Allah subhanahu wa ta'ala, watubu ila Allah jami'an, natubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala nyote. Hakuna ambaye kwamba anayetoka katika maneno haya. Kila mmoja sawa sawa atakuwa ni mwanaume au atakuwa ni mwanamke au atakuwa ni binti au atakuwa ni mama mtu mzima, wote nyinyi tubieni kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili mpate kufaulu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fa idha aradti alfalah, utakapotaka kufaulu ewe mwanamke wa Kiislamu, na kufaulu maana yake ni husulul matlubi wan najatu min kulli ma takhafi minhu, ni kukipata kile ambacho kinachotafutwa ambayo ni aljanna, wan najatu min kulli ma takhafi minhu, na kuokoka kutokana na kila kile ambacho unachokiogopea. Fa'alayki bitawbati ila Allah subhanahu wa ta'ala, ili uweze kuipata pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na uweze kuokoka na moto na adhabu za Allah subhanahu wa ta'ala. Fa'alayki bitawbati ila Allah subhanahu wa ta'ala, ni juu yako ewe mwanamke wa Kiislamu kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, idha aradti taubata ila Allah, pindi utakapotaka ewe mwanamke wa Kiislamu kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, fahaqiqi shurutaha, basi ya hakiki masharti ya tauba, hakikisha ya kwamba umeyafanya vizuri masharti ya tauba, ili Allah subhanahu wa ta'ala la'alla akaikubali tauba yako. Wa hadhihi shurutu, na haya masharti tutakayoyataja hapa hivi punde ndiyo masharti ya mtu kutubia pale anapotaka na anapokusudia kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hiya al-ati, nayo ni haya yafuatayo. Unapogundua ya kwamba wewe umetenda madhambi, umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, umepungua katika wajibat, umeingia katika muharramat, umeingia katika mambo ya haramu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala haramaha alayki, ameyaharamisha juu yako, kisha wewe ukayafanya, au ukapungua katika wajibati ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekuwajibishia juu yako, basi ni juu yako wewe kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuyafata masharti yafuatayo ya at-tauba. Sharti la kwanza, an-nadamu ala ma hasala minka min adh-dhunub. Jambo la kwanza kabisa katika tauba yako, hakikisha panapatikanwa ndani ya tauba yako an-nadamu ala ma hasala minki min adh-dhunub, kujutia juu ya yale ambayo yaliyopatikana kwako wewe katika madhambi, ujutie katika madhambi uliyoyafanya. An-nadamu ala ma hasala minki min adh-dhunub, kujutia juu ya yale ambayo yamepatikana kwako wewe katika madhambi. Hivyo lazima ujutie, tauba yako lazima iambatane na majuto kutokana na madhambi ambayo uliyoyafanya. Fandami nadaman sadiqa, jutia tena jutia majutivu ya kweli, yawe majuto yako ni majuto ya kweli. Faqad qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo ameipokea al-Imam Abu Abdullah an-Naisaburi al-Hakim rahimahullahu ta'ala wa Ibn Majah, kadhalika al-Imam Ibn Majah wa Ahmad, kadhalika ameitaja al-Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala katika musnad yake, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, an-nadamu taubatun, kujutia ni tauba. Kwa hivyo wewe watakikana kujutia katika dhambi ambalo umelifanya, umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, umewakosea waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Unapofanya tauba yako, basi lazima tauba yako iwe ndani yake imekusanya sharti la adnadamu ala ma hasala minki min adh-dhunub, kujutia Juu ya yale ambayo yaliyopatikana kwako wewe katika madhambi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametaja katika hadithi, an-nadamu taubatun, kujutia ni tauba, kujutia ni kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sharti la pili katika masharti ambayo wanayataja ulama pale muislamu anapokusudia kufanya tauba na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, al-iqla'u 'ani dhanbi fawra, ni kujivua kutoka katika madhambi kwa mara moja, kwa haraka. Al-iqla'u 'ani dhanbi fawra, kujivua kutoka katika madhambi kwa haraka. Unapogundua ya kwamba hili ninalolifanya mimi ni madhambi, namkosea Allah subhanahu wa ta'ala, hili ninalolifanya mimi ni makosa, namkosea Allah subhanahu wa ta'ala, basi haraka watakikana kujivua kutoka katika makosa hayo, haraka watakikana kujivua kutoka katika madhambi hayo. Fatruki dhunuba halan, yaache hayo madhambi unayoyafanya wakati huo huo. Wala taquli ghada, wala usiseme kwamba nitatubia kesho, au baada ghadin, au nitatubia baada ya kesho, au baada sa'atin, au nitatubia baada ya saa. Wacha kwanza niendelee kufanya fanya, hakuna shida, ngoja kidogo niendelee kufanya fanya, kisha baadaye nitakuja kutubia insha Allahu taala. Hakuna mtu anayejiaminisha ya kwamba baada ya nisfu saa, baada ya nusu saa atakuwepo, au baada ya siku moja atakuwepo, au baada ya siku mbili atakuwepo. Huenda wakati huo huo ikawa ndiyo hatima yako, ikawa ndiyo mwisho wako. Wa innal a'mala bil khawatim, na matendo ya mwanadamu yanazingatiwa mwisho wake. Ni vipi alivyomaliza katika mwisho wake? Je, amemaliza kwa ubaya au amemaliza kwa kheri? Yule ambaye aliyemaliza kwa kheri, fabiha wa ni'mat, huyo atapokelewa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapokeo yaliyokuwa mazuri. Na yule ambaye aliyeishilia kwa ubaya, hatima yake ikawa hatima mbaya, hapana shaka isipokuwa majuto ni juu yake. Sharti la pili ni al-iqla'u 'ani dhanbi fawra, ni kujivua kutokana na hilo dhambi ambalo wewe unaolifanya. Usije ukawa unasema natubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inni tubtu ila Allah, hakika mimi natubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wewe bado unaendelea kuyafanya madhambi. Hiyo si tauba, bali tauba ya kweli ni mtu kujivua kutoka katika madhambi ambayo yeye alikuwa akiyafanya. Thalithan, sharti la tatu katika masharti ambayo wameyataja ulama rahimahumullah ta'ala, masharti ya at-taubatu warujui ila Allah subhanahu wa ta'ala ni al-azmu as-sadiqu ala alla ta'udi ila adh-dhanbi marratan ukhra, ni kuweka azima ya kweli, ni mtu kuazimia maazimio ya kweli juu ya kutokurejea katika dhambi ambalo alilokuwa akilifanya, asije kulirejelea tena dhambi hilo mara nyingine. Fala tusirri ala al-ma'siyah, hivyo usiendelee na madhambi wala usije ukarudia tena hilo dhambi ambalo wewe ulikuwa ukilifanya wakati wa nyuma. Waqad qala ta'ala, na kwa hakika amesema Allah subhanahu wa ta'ala, walam yusirru ala ma fa'alu, na wala hawakuendelea kuyafanya yale ambayo waliokuwa wakiyatenda, hawakuendelea. Papo hapo walipogundua ya kwamba haya ni madhambi na haya ni makosa, wakaacha kumkosea Allah subhanahu wa ta'ala, wakaacha kumfanyia madhambi Allah subhanahu wa ta'ala. Walam yusirru ala ma fa'alu, na hawakuendelea juu ya yale ambayo waliokuwa wakiyafanya katika madhambi. Wa hum ya'lamun, na hali ya kuwa wao wanajua. Hivyo sharti la tatu katika masharti ambayo wanayataja ulama, masharti ya kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni al-azmu sadiqu, ni kuweka azima ya kweli, ala alla taudi ila dhambi marratan ukhra, juu ya kutokurejea katika dhambi kwa mara nyingine tena. Wa shartu rabi', na sharti la nne ambalo wanalitaja ulama rahimahumullahu ta'ala katika jambo la at-taubatu warujuu ila Allah subhanahu wa ta'ala, kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wanataja ulama, in kanat alhuququ liibadillah, ikiwa haki ni ya waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa hizo haki ambazo wewe kupitia haki hizo umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, lakini kadhalika umedhulumu haki za ibadur rahman, Waja wa Allah subhanahu wa ta'ala, fayajibu alayki radduha, basi kunawajibika juu yako kuzirejesha haki hizo ilaihim, kwa wao. Ni wajibu juu yako kuzirejesha haki hizo kwa wao. Au itlubi minhum, au tafuta kutoka kwao, ay yafu anki, wakusamehe. Nenda kawaombe, jamani, nilichukua haki zenu, nilidhulumu haki zenu, nilichukua haki zenu dhulman, kwa dhulma, hivyo naombeni msamehe, naombeni mnisamehe, naombeni msamaha wenu. Wa idha kanat huququl ibadi, na ikiwa haki za waja, kalghibati, ni kama kusengenya, umemsengenya ndugu yako Muislamu, wa nahwiha, na mfano wake, au imtana'u an ya'fu anki, au wale ndugu zako wakajizuia kukusamehe wewe, fastaghfiri lahum kathira, basi waombee msamaha wao kwa wingi sana. Umeenda kwa ndugu zako ukawaomba msamaha, mimi niliwasengenya, mimi nilichukua haki zenu kwa dhulma, kisha wao hawakutaka kukusamehe wewe, wakajizuia na kukusamehe, basi sharia ya Uislamu inakutaka wewe uwaombee sana msamaha hao ambao uliowakosea. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakusamehe na wewe katika madhambi ambayo umewakosea waja wake, kadhalika umemkosea Allah subhanahu wa ta'ala. Au umemwendea ndugu yako Muislamu, bwana, mimi siku fulani yauma ma nilikusengenya na nikafanya kadha wa kadha, kisha yeye akajiapiza kwamba mimi nimeshasema sitokusamehe, maadamu umenifanyia hili, umenifanyia kadha, umenifanyia kadha, mimi sitoweza kukusamehe. Basi sharia ya Uislamu inakutaka wewe umuombee yeye msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ighfir lahu, ewe Allah msamehe yeye. Allahumma ighfir laha, ewe Allah msamehe yeye. Nafanya hivi kathira, muombee msamaha kwa wingi sana, kisha na wewe tubu kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na dhambi ambalo umelifanya. Rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na khata na zalla ambayo umeifanya, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakusamehe katika madhambi ambayo umeyafanya. Kadhalika sharti jingine ambalo wanataja ulama katika masharti ya at-tauba warujuu ila Allah subhanahu wa ta'ala ni wewe kukithirisha kusema astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi, astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Kithirisha sana kuyasema maneno haya inda taubatik, wakati wa kutubia kwako, kithirisha sana kusema maneno haya astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Kithirisha sana kuyasema maneno haya, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akakusamehe katika madhambi yako. Kadhalika wanataja ulama katika masharti ambayo atakikana muislamu kuyatekeleza inda taubatihi, wakati wa kutubia kwake, yushtaratu an takuna taubatu, inawekwa sharti iwe hiyo at-tauba ambayo wewe unatubia qabla al-gharghara, iwe ni kabla ya nafsi kufika katika mishipa ya mitulinga, kabla haujafikia wakati al-ihtidhar, ule wakati wa kukaribia kufa, iwe tauba yako ukiwa katika hali ya siha, ukiwa katika hali ambayo kwamba ni nzuri, sio wakati ambao unakaribia kufa sasa ndiyo unatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Tauba hiyo haitokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo fursa hii tulionayo, fursa ya afya, fursa ya akili, fursa ya kutokuwa na maradhi, hii ndio tunatakikana kuitumia kwa ajili ya kutubia na kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo ni la kwanza. Isiwe ni ule wakati inda al-ihtidar, wakati wa kukaribia kukatika roho. Isiwe wakati huo, iwe ni qabla al-gharghara, kabla ya roho kufika katika hulqum. Lakini kadhalika wanataja ulama, iwe ni qabla tulu'i shamsi min maghribiha, iwe ni kabla ya kuchomoza jua kutoka katika upande wa magharibi yake. Isije ukatubia siku ambayo jua limechomoza kutoka katika upande wa magharibi yake, tauba yako hiyo haitokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wanataja ulama qabla ad-dajjal, iwe tauba yako ni kabla majii ad-dajjal, kabla ya kuja masihi ad-dajjal. Tauba yako uifanye kabla ya kuja masihi ad-dajjal. Ama tauba ambayo utaifanya baada majii masihi ad-dajjal, baada ya kuja masihi ad-dajjal, Tauba yako hiyo haitokubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wanataja ulama, iwe ni kabla dabbati al-ard, iwe ni kabla ya kutoka mnyama ambaye atakayetoka chini ya ardhi. Kuna mnyama katika alamatu saati al-kubra, katika alama za kiyama kubwa, kuna mnyama atatoka katika ardhi ambaye atakayekuwa akiwazungumzisha watu. Iwe tauba yako kabla ya wakati huo. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Abdullah ibn Umar, katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu ta'ala anhuma, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha yaqbalu at-taubata au inna Allaha yaqbalu taubata al-'abdi, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anakubali tauba ya mja ma lam yugharghir, muda wa kuwa hajafika katika wakati wa kutoka roho. Ikiwa atatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya muda huu, ma lam yugharghir, kabla ya muda wa kutoka roho, basi Allah subhanahu wa ta'ala yaqbalu min 'abdihi at-tauba, anakubali kwa mja wake at-tauba warujua ila al-haq, na kurejea katika haki, wal-i'tiraf bidhanb, na kule kukiri kwake madhambi, watabarru minhu, na kujitenga na madhambi hayo. Allah subhanahu wa ta'ala ataikubali tauba yake maadama muda wa kuwa mja huyu yuko katika wakati ambao sio wakati wa al-ihtidar, sio wakati wa kuhudhuria kifo, bali Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika Qur'ani, innamat tawbatu ala Allah, hakika si vinginevyo kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lilladhina ya'maluna as-su'a bijahala, kwa wale ambao wanaotenda matendo mabaya wakayatenda bijahala, thumma yatubuna min qaribin, kisha wakatubia katika wakati wa karibu, faulaika yatubu Allahu alaihim, basi hao atawasamehe Allah subhanahu wa ta'ala juu yao, wa kana Allahu aliman hakima, na anakuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni mjuzi na mwenye hikma. Kisha akasema walaysat at-tauba, na wala haikuwa tauba, lilladhina ya'maluna sayyi'at, kwa wale ambao wanaotenda matendo maovu, hatta idha hadara ahadahumul maut, mpaka pale ambapo yakamhudhuria mmoja wao mauti, qala inni tubtu alana, kisha akasema hakika mimi natubia wakati huu. Hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ameikataa, si tauba. Kwa hivyo tubia kwa wakati huu ulionao, ma lam yugharghir, muda wa kuwa haujafikia wakati wa al-ihtidar. Na hadithi hii ameitaja al-Imam Ibn Majah rahimahullahu ta'ala, kadhalika al-Imam at-Tirmidhi, kadhalika al-Imam Ahmad rahimahumullahu ta'ala. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala, na kutoka kwa Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, thalathun, mambo ya aina tatu, idha kharajna, pindi yatakapotoka, la yanfa'u nafsan imanuha, haitoifaa nafsi yoyote imani yake. Mambo ya namna tatu pindi yatakapojitokeza, la yanfa'u nafsan imanuha, haitoifaa nafsi yoyote imani yake, lam takun amanat min qabl, nafsi ambayo haikuwa imeamini kabla ya hapo. Mambo matatu yatakapodhihiri, yatakapojitokeza, basi nafsi ambayo kwamba ni nafsun kafira, ni nafsi kafiri, haitoifaa imani yake. Au kasabat fi imanihi khaira, au ikachuma katika imani yake khairi. Akayataja Mtume sallallahu alayhi wasallam haya mambo matatu. Jambo la kwanza ni tuluu shamsi min maghribiha, ni kuchomoza jua kutoka katika upande wa magharibi yake. Pale jua litakapochomoza kutoka katika upande wa magharibi yake, basi ni wakati ambao imani ya mtu haitomnufaisha kwa wakati huo, yani tauba yake na yeye kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa wakati huo hakutomfaa katika nafsi yake. Kadhalika wadajjal, na kutoka kwa ad-dajjal.
Kutoka kwa ad-Dajjal kadhalika, atakapotoka Dajjal tauba yake haitomnufaisha yeye mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika wadabbatul ardi, na mnyama atakayetoka katika ardhi, allati takhruju inda fasadi nnas, mnyama ambaye atatoka wakati wa maharibifu ya watu, watu watakapokuwa wamefanya uharibifu katika ardhi, basi atajitokeza mnyama huyu, na mnyama huyu atakuwa anawasemeza watu kama alivyotaja Allah subhanahu wa ta'ala, wa idha waqa'a alqawlu alayhim akhrajna lahum dabbatan min al-ardi tukallimuhum anna an-nasa kanu fi biayatina la yuqinun. Atawaambia huyu mnyama, kuwaambia wao, atasema huyu mnyama anna an-nasa, hakika watu, kanu biayatina la yuqinun, walikuwa watu katika aya zetu ni watu ambao hawana yaqini na aya zetu. Kwa hivyo mnyama huyu atakapotoka, basi tauba hapo haitokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo ewe mwanamke wa Kiislamu, haya masharti ambayo tumeyataja, utakapokusudia wewe kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kurejea katika madhambi yako, hakikisha masharti haya umeyatekeleza vilivyo. Huenda Allah subhanahu wa ta'ala akaikubali tauba yako na akakusamehe katika madhambi yako. Wa ma'a dhalik, pamoja na hayo masharti ambayo umeyatekeleza ya kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, istaghfirillaha kulla yawmin, muombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Usiache kuendelea kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama umetubia na ukayahakiki masharti yako ya at-tauba vizuri, usikate tamaa, endelea kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha. Watubi ilaihi, natubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala akthara min 70 marra, zaidi ya mara 70 kila siku muombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, natubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya mara 70, taasiyan bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa kumuigiliza bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqad qala sallallahu alayhi wasallam, kwa hakika amesema mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Abi Huraira, katika hadithi Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, amesema mtume sallallahu alayhi wasallam, wallahi, namuapia Allah subhanahu wa ta'ala, inni la astaghfirullah, hakika mimi ninamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu ni mtume wa Allah alayhi salatu wassalam, lakini bado yastaghfirullah, anamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, wa atubu ilayhi, na natubia kwake yeye, fil yawmi akthara min 70 marra, katika siku moja natubia zaidi ya mara 70. Hadha nabiyullah, huyu ni mtume wa Allah. Waqad ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar, na kwa hakika amesamehewa huyu mtume yale yaliyotangulia katika madhambi yake na yale yaliyochelewa katika madhambi yake. Lakin yastaghfirullah wa yatubu ilayhi, lakini bado anamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala na anatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala fil yawmi akthara min 70 marra, katika siku moja zaidi ya mara 70. Kaifa haluna, vipi hali zetu sisi? Kaifa hali wa halik, vipi hali yangu mimi na hali yako wewe? Vipi hali yangu mimi na vipi hali yako wewe, ambao ni wengi wa madhambi. Tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli waqtin wa hini, kila wakati tunamkosea Allah subhanahu wa ta'ala na bado hatutubii kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala nastaghfiru Allah subhanahu wa ta'ala, na wala hatumuombi msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Wala natubu ila Allah subhanahu wa ta'ala, wala hatutubii, haturejei kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ni juu yetu kubadilika. Hii nafasi tuliyopewa ya fursa ya muda ni muda mchache sana. Ma hiya illa ayyamun qalail, haikuwa nafasi hii tuliyopewa na fursa hii tuliyopewa isipokuwa ni masiku machache sana. Kullama dhahaba nafasuk, kila vile ambavyo inavyoondoka pumzi yako, dhahaba ba'duk, ndivyo ambavyo unavyoondoka baadhi yako, ndivyo ambavyo kiwiliwili chako kinazidi kuondoka. Hivyo tub ila rabbik, tubia kwa Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala, na urejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na mfano mzuri ni mtume wetu alayhi salatu wassalam, kana yatubu ila Allah subhana, alikuwa akitubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa yastaghfirullah, na akimuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, fil yawmi akthar min 70 marra, katika siku moja anamuomba zaidi ya mara 70 msamaha Allah subhanahu wa ta'ala.
Wal hadith rawahu al-Bukhari, na hadithi ameipokea al-Imam al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Wa idha astaghfarti Allah, na pindi utakapomuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, watubti ilayhi, na ukatubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala, fil yawmi akthar min 70 marra, katika siku moja zaidi ya mara 70, taasiyan bin nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kumwigiliza mtume sallallahu alayhi wasallam, kaifa kana yafalu, namna vile ambavyo alivyokuwa akifanya bwana mtume sallallahu alayhi wasallam, na wewe ukamwigiliza mtume sallallahu alayhi wasallam, ikawa na wewe unatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala zaidi ya mara 70 katika kila siku. Faj'ali dhalika mi'ata marra, basi jalia kutubia kwako na kumuomba kwako msamaha Allah subhanahu wa ta'ala kuwe ni mara 100 kila siku. Tenga muda wako, tenga wakati wako, unakithirisha kusema astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi, astaghfirullah wa atubu ilayhi mi'ata marra, mara 100. Tenga muda wako, muombe msamaha Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika amesema mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Abi Huraira, katika hadithi Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, inni la astaghfirullah, hakika mimi ninamuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, wa atubu ilayhi, na ninatubia kwake Allah subhanahu wa ta'ala, fil yawmi mi'ata marra, katika siku moja natubia na ninamuomba msamaha Allah katika siku moja mara 100. Wal hadith rawahu Ibn Majah, na hadithi ameipokea al-Imam Ibn Majah rahimahullahu ta'ala. Kwa hivyo unapotaka kutubia zaidi ya mara 100, unapotaka kuomba msamaha zaidi ya mara 70, basi omba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala mara 100, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala mara 100. Bal idha kunti fil majlisi, bali utakapokuwa katika kikao, umekaa katika sehemu fulani, ima wasubiri darsa au wasubiri kikao au umekaa katika jambo fulani, basi faquli rabbi ighfirli wa tub alayya. Kithirisha sana kusema rabbi ighfirli wa tub alayya, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu mlezi, ighfirli, nisamehe mimi, wa tub alayya, na naomba unisamehe madhambi yangu na natubia kwako wewe, wa tub alayya, na unisamehe mimi, innaka anta tawwabur rahim, hakika wewe Allah, wewe ni msamehevu mwenye huruma. Hivyo kithirisha sana kusema maneno haya unapokuwa katika majlisi yako, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka anta tawwabur rahim. Kithirisha sana kuyasema maneno haya mi'ata marra, mara 100 unapokuwa katika majlisi yako. Liqauli Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma wa qawli Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhuma, anasema inna kunna lana'uddu li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fil majlis alwahid mi'ata marra, hakika sisi tulikuwa tukimhesabia mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam katika kikao kimoja mara 100. Anasema rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Wal hadith rawahu Abu Dawud wa Ibn Majah, na hadithi ameipokea al-Imam Abu Dawud, kadhalika al-Imam Ibn Majah rahimahumullah ta'ala. Tubi ila Allah, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na madhambi yako. Idha qumti fi thuluthi al-layl al-akhir, pale utakaposimama katika thuluthi ya mwisho ya usiku ukimwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, ukitekeleza ibada za wakati wa usiku, basi hakikisha ukisema katika swala yako, hakikisha ukisema inda sujudik, wakati wa kusujudu kwako, sema rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim, lianna Allah subhanahu wa ta'ala yaqul, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala fi hadhihi thuluth al-layl al-akhir, fi hadhihi thuluth al-layl al-akhir, katika wakati huu wa theluthi ya mwisho ya usiku, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, hal min taibin fa atubu alayhi, je, yupo ambaye mwenye kutubia mimi nimsamehe juu yake? Yuko ambaye ni mwenye kutubia wakati huu kisha mimi nimsamehe juu yake? Na ikawa wakati huo watu wengi wamejifunika mashuka yao, watu wengi wako katika usingizi mnono.
Na Allah subhanahu wa ta'ala yunadi ibadahu, anawanadi waja wake, anawaita waja wake, yasalu ibadahu, anawauliza waja wake, hal min taibin faatubu alayhi, je, yupo ambaye anayetubia, anayeniomba mimi msamaha, anayerejea katika madhambi yake, faatubu alayhi, kisha nimsamehe juu yake. Wakati huo wewe uko katika usingizi wa mbali kabisa. Kwa hivyo lazima tubadilike, turejee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hadith rawahu Muslim, na hadithi ameipokea al-Imam Muslim ibn al-Hajjaj rahimahullah ta'ala. Wa'lami ayatuha al-mar'a al-mu'mina, natambua ewe mwanamke wa Kiislamu, anna Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yafrahu bitaubati 'abdihi, anafurahi sana Allah subhanahu wa ta'ala kwa tauba ya mja wake, pale mja wake anapotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idha taba ilayhi, pindi atakapotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fatubi, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala ewe mwanamke wa Kiislamu. Fayafrah Allahu bik, ili afurahi Allah subhanahu wa ta'ala kwako wewe, ashadda alfarah, afurahi furaha iliyokuwa kubwa. Waqad qala sallallahu alayhi wasallam, na kwa hakika amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam fi hadithi Abi Huraira, katika hadithi Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lillahi ashaddu faraha, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anayo furaha kubwa zaidi, bitaubati ahadikum, kwa tauba ya mmoja wenu, min ahadikum bidalatihi idha wajadaha, kulikoni mmoja wenu kwa mnyama wake pindi anapompata yule mnyama wake aliyepotea, pindi atakapompata, furaha anayokuwa nayo, basi Allah subhanahu wa ta'ala ni ashaddu faraha, anakuwa na furaha kubwa zaidi kulikoni yule mmoja wenu ambaye amempoteza mnyama wake katika ardhi ya majangwa, akamtafuta kisha akampata mnyama wake huyo, namna furaha atakayokuwa nayo kubwa ya safari yake kuweza kukamilika, ile furaha aliyonayo, basi Allah subhanahu wa ta'ala anafurahi zaidi ya hivyo pale mmoja wenu anapotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal hadith rawahu Muslim, na hadithi ameipokea al-Imam Muslim Ibn al-Hajjaj rahimahullah ta'ala. Tubi ila Allah min kulli dhunub, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na madhambi yote, madhambi yote ambayo umeyafanya, as-saghair wal kaba'ir, madhambi madogo, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika madhambi makubwa, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, liyubaddilaha Allah subhanahu wa ta'ala hasanat, ili Allah subhanahu wa ta'ala aweze kuyabadilisha hayo madhambi uliyoyafanya kuwa ni mema, kwani fursa bado unayo. Aweza Allah subhanahu wa ta'ala kuyabadilisha yale madhambi uliyoyafanya kuwa ni mema, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, faulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat, hao ndio ambao Allah subhanahu wa ta'ala anayabadilisha yale maovu yao kuwa ni mema, yale madhambi walioyafanya Allah subhanahu wa ta'ala anayabadili na kuwa mema pale wanapotubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo fursa unayo ya kuyabadilisha yale madhambi yako uliyoyafanya kuwa ni mema kwa wewe kurejea na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kuni mulazamatan lilistighfar, kuwa ni mwenye kulazimiana na jambo la istighfar, kumtaka msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, watauba, na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fa innahuma mimhatu dhunub, kwani hakika alistighfar wat-tauba, jambo la kuomba msamaha, kumuomba msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, na jambo la kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mambo haya ni vifutio vya madhambi. Unapokuwa umepata nafasi yako, umepata fursa yako, tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na wala tusijiaminishe na maisha haya kwamba bado tuna wakati mrefu sisi wa kuishi, sisi bado ni wasichana wadogo. Hapana, la hasha wa kalla, bali tambua ya kwamba waweza kufa wewe muda wowote. Hakuna guarantee ya mtu kuishi katika ulimwengu huu, wala hakuna anayejua kesho yake kwamba kesho mimi nitakuwepo au kesho kutwa nitakuwepo. Hivyo nafasi hii uliyoipata, tubia na rejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo haya masharti ya tauba tuliyataja, enyi wakina mama wa Kiislamu, myachukue na mkayafanyie kazi, mtubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Madhambi tunayoyafanya ni mengi na ni wajibu juu yetu sisi kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa naktafi bihadha alqadri, wallahu tabaraka wa ta'ala a'la wa a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, walhamdulillahi rabbil alamin. Kama patakuwa na maswali, patakuwa na sehemu panahitaji maelezo ya ziada, basi tutumie nafasi hii kwa lengo la kuweka sawa. Kama hakuna, naktafi bihadha alqadri.
Wallahu tabaraka wa taala a'la wa a'lam. Tumia nafasi ya dakika 10 hizi kwa ajili ya maswali ili tuweze kuhitimisha muhadhara wetu insha Allah taala.